Sote tunatambua changamoto ya machinga ambayo tumekuwa tunakabiliana nayo katika mji wetu, na taarifa ya mamlaka ya mapato inaonyesha kushuka kwa mapato katika miezi miwili iliyopita mpaka mitatu, kutokana na sababu kubwa inayoainishwa ni uwepo wa machinga, ambao machinga hawa wanakwenda kuchukua bidhaa kwa wafanyabiashara kwenye maduka ambazo hazikatiwi risiti, hazilipiwi kodi, na kwa namna nyingine wanasababisha upotevu wa mapato ya serikali. Lakini la pili, machinga hawa wamekuwa sababu ya kuchafua mji wetu. Katika maeneo ya barabara unakuta watu wamejaa, wameweka vifaa vyao kwenye miti, wameweka madumu yao chini, hali ambayo inapingana na kampeni yetu ya usafi ambayo kwa kweli tumeifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Na sisi kama wilaya ya Kinondoni tunaungana na wenzetu wengine, la kwanza kuwaelekeza machinga wote maeneo rasmi ambayo tumeyatenga, ambayo moja ni masoko yetu, lakini la pili tumeamua kuwaongezea viwanja ambavyo vitakuwa na magulio maalum katika wiki kwa ajili ya wao kwenda kufanya biashara zao. Na viwanja hivi ambavyo tutavitamka leo hapa vitakuwa ni kila kiwanja kitakuwa kinafanyika kama soko kwa siku husika, na ambapo miundombinu yote itawekwa sawasawa ili wafanyabiashara ndogo ndogo hawa machinga waondoke katika kuzunguka kwenye mabarabara na waende katika maeneo maalum ambako watakuwa wamepangiwa kufanya biashara. Baada ya kuwatamkia maeneo haya, tutawapa muda wa wiki moja tu kwa ajili ya kufanya maandalizi yote yanayohusika, na baada ya hapo tutafanya operation kubwa kuhakikisha kwamba wale wote wanaofanya biashara katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kisheria tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Tunawapenda wafanyabiashara, lakini tunataka wafuate sheria za nchi yetu. Sasa yako maeneo ambayo yametengwa. La kwanza ni kata ya Kinondoni, uwanja wa Biafra, na huu tumeupangia siku ya Jumamosi. Kata ya Bunju, eneo la soko la matunda, tutakuwa na gulio kwa ajili ya wafanyabiashara siku ya Jumatano. Kijitonyama, eneo lililopendekezwa ni kuanzia mtaa eneo la mataa ilipokuwa stendi ya zamani mpaka Kebis siku ya Jumanne. Kata ya Msasani ni uwanja wa magunia siku ya Jumapili. Kata ya Mabwepande, Bonjo B, Bunju B sokoni siku ya Alhamisi. Kata ya Kunduchi, Kunduchi eneo la Meko siku ya Ijumaa, na mwisho ni kata ya Wazo Kisanga, jirani na mtaa wa Kisanga karibu na ofisi ya mtendaji siku ya Jumatatu. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Ikumbukwe kwamba tunayo masoko ambayo mengine bado yana nafasi za kutosha. Kwa viwanja hivi tumesema kwa sababu machinga kazi yao ni kufanya biashara ya kuhamahama. Sasa tumewatafutia maeneo maalum. Kwa hiyo kazi yao kubwa itakuwa ni kuhama kutoka kiwanja kimoja kwenda kiwanja kingine. Leo kama yuko Biafra anajua ratiba ya kesho ni soko la magunia, kwa hiyo anajipanga asubuhi anaamkia soko la magunia. Miundombinu yote ikiwemo vyoo vya kuhamishika pamoja na mpango wa usafi tayari wataalamu wanaendelea kuiandaa. Baada ya siku 7 zinazoanza Jumatatu ijayo, hatutokuwa tayari kumuona mfanyabiashara ndogo ndogo yoyote katika mji wetu ambaye anazagaa barabarani. Tutachukua hatua kali ikiwemo kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Bahati nzuri sisi katika wilaya yetu ya Kinondoni, ukiacha machinga wanaozunguka zunguka kwenye baadhi ya barabara, hatuna tatizo zito sana isipokuwa eneo la Bunju na eneo la Tegeta ambako baadhi ya wafanyabiashara wanajaa mpaka kwenye road reserve. Kwa hiyo tumie nafasi hii kuwaasa ndugu zetu wa machinga wafuate sheria, wafuate taratibu za nchi.
Na wasiwe sababu ya kutuingiza hasara sisi serikali kupitia mamlaka ya mapato kwa sababu ya kuchukua bidhaa kwa wafanyabiashara ambazo hazilipiwi kodi.